Mheshimiwa Peter Serukamba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, na mimi niwapongeze viongozi wa kamati zote mbili walioleta ripoti yao hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nijadili zaidi kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Dakika 10.
toka tumepata uhuru kuna mazao ndiyo mazao ya kimkakati Tanzania, kwa maana ya kahawa, katani, chai, korosho pamoja na pamba pamoja na palm oil. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeamua kuangalia uzalishaji wetu wa haya mazao, na ili tuende mbele kiuchumi lazima tuongeze uzalishaji. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa kahawa Tanzania ni tani 100,000. Kwa nchi 10 bora duniani, Brazil wanazalisha tani 2,500,000, Vietnam tani 1,650,000, Colombia tani 800,000, Indonesia tani 600,000, Ethiopia ambayo ni ya 5 duniani inazalisha tani 484,000. Na kwa nini nasema haya Mheshimiwa Spika? Ningetaka sasa kama taifa tuanze kujielekeza kwenye uzalishaji. Tuache kuhangaika na kutatua matatizo ya siku. Maana mwaka jana 100,000, mwaka huu 100,000, mwaka kesho kutwa, hii sio sawa. Leo hii tuna matatizo ya pesa za kigeni. Tutazipataje? Ni kwa kuexport mazao yetu haya ya biashara. Na ili tuweze kuongeza uzalishaji, Mheshimiwa Spika, najua hili jambo wengi hawalipendi, lazima tuanzishe mashamba ya biashara. Lazima tuanzishe commercial farming in Tanzania, kwa sababu ardhi tunayo, maji tunayo, lakini tusipo embrace commercial farming, na Mheshimiwa Spika, commercial farming ina faida zifuatazo. Ya kwanza, watahangaika na ubora. Ya pili, watahangaika na quantity, watahangaika kutafuta soko, watatoa ajira, watatoa mafundisho, watatoa pembejeo, watatafuta za kwao, lakini watalipa kodi. Mheshimiwa Spika, lazima kama taifa tuseme tunapoenda ndani ya miaka 3 ijayo tutaondoka kwenye kahawa kutoka 100,000 kwenda 500,000. Na unajua maana yake nini? Maana yake unaingiza fedha nyingi za kigeni. Hata bei ya dunia ikianguka, kwa sababu quantity inakubeba, bado itakusaidia kama taifa. Mheshimiwa Spika, nitakwenda kwenye katani. Katani ilikuwa inazalishwa miaka ya 70, leo haipo. Leo katani duniani pendi bei imepanda, lakini Mheshimiwa Spika, tunazalisha tani 50,000. So, lakini tuna uwezo wa kuzalisha tani 1,000,000. Tufanye nini? Lazima tuhangaike, tuondoke kwenye 50,000 ili twende kwenye tani angalau 500,000. Na tukifika tani 1,000,000, maana yake tutaingiza dola milioni 700 kwenye uchumi wa Tanzania. Lakini ili tufike, tuhakikishe watu wengi, household nyingi zinalima mkonge, tuhakikishe financing inakaa vizuri. Lakini ili commercial farming ifanye kazi, lazima tulete, wanasema wazungu, legal framework with clarity. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mfalme wa Dubai wakati anafanya mabadiliko Dubai, Maktoum familia yake walimfuata wakasema, we mzee, mbona unagawa ardhi yetu ya Dubai kwa Wachina, Wahindi na Wazungu? Aliwaangalia akawajibu jambo moja tu: siku ambapo Mchina na Muhindi yuko airport anaondoka na gorofa lake, mniite. Hata sisi akija mtu kampa ardhi akalima, tukiamua kumfukuza haondoki na ardhi, hawezi kuibeba. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tubadilishe mindset kwenye agriculture. We can't go like this. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kwenye chai. Chai Tanzania tunazalisha tani 19,000 tu. Wakati wa Kenya ambao wana eneo dogo kuliko sisi wanazalisha tani 300,000. Na leo Kenya ni ya tatu kwa chai duniani. Maana yake ni nini? Kwa sababu wameembrace mashamba makubwa, Wamewekeza kuhakikisha na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka tani 18,000 ukafika tani 300,000 tu, maana yake unaingiza kwenye economy dola nyingi sana kwenye uchumi wetu. Na GDP ya kilimo itatoka kutoka asilimia 30 mpaka 50, kwa sababu tunayo ardhi, tuna watu, tuna mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kwenye korosho. Mimi nasikiliza kelele za korosho. Unajua maana yake nini? Ni kelele za kitu kidogo mnataka kupigania hawa watu wote. Tanzania tunazalisha tani 210,000. Lakini mwenyekiti, kwenye korosho Vietnam wanazalisha tani 1,200,000. Nigeria tani 900,000. India tani 600,000. Cote d'Ivoire tani 600,000. Maana yake ni nini? Sisi Tanzania tunayo capacity ya kutoka 200,000 kufika 1,000,000. Na mwenyekiti, leo ukitoka hapa 200,000 ukafika 1,000,000, 200,000 unapata dola milioni 600 kwenye economy. Dola maana yake ukienda 1,000,000 unaongelea shilingi ngapi? Ni 6 times 5, that is $3 billion kwenye economy yako. Tunapambana kupigania umaskini wetu. Lakini ili watu wa korosho walime wengi, tutengeneze commercial farming. Wale wenye commercial farming watatafuta soko duniani na watawachukua hawa wachache. Tutakwenda mbali kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitamalizia swala la pamba. Angalia pamba leo, mwaka jana tumezalisha tani 200,000. Lakini kama nchi tuna uwezo kufika hata tani 500,000. Lakini kwa na mimi nasema lazima mawazo ya waziri wa kilimo, waziri wa ardhi, waziri wa fedha tubadilike sasa, tuinvest kwenye growth. Bila growth, ndugu mwenyekiti, tutabakia hapa hapa tunatafutana, kwa nini hatuendi mbele? Palm oil. Tanzania tuna import asilimia 55.5 ya edible oil. Karibia dola milioni 300 zinaenda kwenye kuimport mafuta ya kula. Lakini tuna eneo zuri la palm oil Kigoma pamoja na Kyela. Tuna eneo zuri mikoa yote katikati kulima alizeti. Na sio kwamba tungejitosheleza kwenye edible oil, lakini na Tanzania tungeanza kuexport edible oil. Ndugu mwenyekiti, balance of payment, exports, tusipo invest kwenye ukuzaji na uzalishaji, bado tutabaki tunahangaika kusolve matatizo ya siku inayofuata. Mheshimiwa mwenyekiti, tuna swala la ng'ombe, swala la maziwa. Uganda peke yake wanazalisha lita milioni 1 ya maziwa. Sisi wenye ng'ombe wengi, wenye ardhi kubwa, lita 100,000. Na angalia tunachohangaika nacho. Hata wale watu ambao wana vilanchi, badala ya kusema tuwasaidie wazalishe zaidi, tunakwenda kuongeza kodi za per square meter. Maana yake waondoke, maana yake wao hawana malisho. Mwisho wa siku hata hiyo kodi unayoitaka hutaipata. Lakini ungefunganisha wale wafugaji wakazalisha maziwa mengi, ukaja na viwanda, leo tungekuwa mbali sana. Juzi Uganda, mtoto wa Museveni wa kike amefungua kiwanda kimoja tu, anazalisha lita 100,000 za nini za maziwa kwa siku. Wala hawatuzidi ng'ombe wengi, hawatuzidi maarifa, hawatuzidi land. Tatizo letu ni nini? Lazima tubadilike kama taifa. Mimi niombe sana Mheshimiwa Spika, lakini nimalizie kwa kusema tatizo la maji. Kama dunia itakuja kupigana vita ya tatu ya dunia, italetwa na maji. Lakini kwa bahati nzuri Tanzania Mungu katupa baraka ya maji. Wani ya 16 ya maji yote safi ya kunywa duniani yako Lake Tanganyika. Lakini watu wa asilimia 5, kilomita 5 kutoka Lake Tanganyika hawana maji. Ukienda Mwandiga hakuna maji. Ukienda vijiji vyote vya Simbo hakuna maji. Ukienda Kalinzi, Mkigo, Nyarubanda hakuna maji. Lakini tunazungukwa na Lake Tanganyika. Mheshimiwa Spika, niombe sana tuhangaike na swala la maji. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hotuba zote za kamati zote.